Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na hizi habari ambazo zimekuwa zimekuja kwa kasi sana mwaka huu hapa, ikiwa ndo kwanza Januari mwaka 2022. Wasanii kadhaa wamekuwa wanajitoa katika lebo kubwa hapa Tanzania, ikiwemo mwaka huu bwana, mnamo tarehe 8 kama unakumbuka, ni kwamba Country Boy alijitoa katika lebo ya Konde Gang ambayo ni lebo ambayo iko chini ya HARMONIZE, na hivi karibuni kumekuwa tena na tetesi nyingine za msanii mwingine kujitoa katika lebo ya mziki Tanzania, ambaye huyu hapa si mwingine bali ni RAYVANNY. Inasemekana kwamba bwana RAYVANNY bwana anajitoa pale Wasafi. Hilo swala amelizungumza moja kati ya mameneja wa Wasafi Mkubwa Fella, alizungumza hilo. Sasa MWIJAKU bwana amekuja amezungumza kitu hapa ambapo ameweka ujumbe kwa RAYVANNY, kwa sababu tunafahamu kwamba RAYVANNY ndiye tetesi za kujitoa pale Wasafi zimesambaa kumuhusu yeye. So MWIJAKU ameandika kwamba bwana pole na kilichokutokea usiku wa kuamkia leo. Hii imepostiwa siku ya jana, kwa ina maana kwamba ni usiku wa kuamkia juzi. Usiku wa kuamkia jana, sorry. MWIJAKU ndo alikuwa anazungumzia hivyo, maana ameposti usiku wa jana. Sasa ameandika hivyo MWIJAKU kwamba pole kwa kilichokutokea usiku wa kuamkia leo. Hapo ndio binadamu na nilikuonya mapema kabisa ukajifanya nyie ni kama ndugu, pole sana. Sasa usikae kimya, yaseme jamii ijue na wajue roho ya huyo anayejiita tajiri na mfadhili wenu. Neno hili likuponye, Isaya 41:10. Basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Tuseme pole na kumpongeza kwa uvumilivu Afrika kwa sasa. Ameandika hivyo MWIJAKU. Huo ni ujumbe ambao ameuposti kuhusiana na RAYVANNY, kwa sababu pale juu aliweka picha ya RAYVANNY. Sasa watu bwana wamekuwa wakijiuliza kwamba MWIJAKU hapo alikuwa anamaanisha nini, ambapo mfungua kodi bwana amesema kwamba bwana wambea wenzangu niambieni, kwani kimemkuta nini RAYVANNY usiku wa kuamkia leo? Unaanzaje kukosa vitu kama hivyo? Kuna mtu mwingine akaja akasema kwamba bwana hiki kitu kilichomtokea RAYVANNY mbona hatukijui ni nini? Maana MWIJAKU naye pia of course alivyopost hiyo situation hajaweka maelezo ambayo yanajitosheleza. So watu bwana amekuja amesema kwamba bwana amenyang'anywa kila alichopewa. Huyu jamaa amekuja ameandika hivyo kwamba amenyang'anywa kila alichopewa. Yaani RAYVANNY kitu ambacho kimemkuta bwana ni kwamba amenyang'anywa na WCB kila alichopewa pale Wasafi. Na hivyo ndivyo utaratibu unavyokuwa kila unavyosaina mkataba na RAYVANNY na Wasafi. Kwa mfano kama unakumbuka vizuri, Rich Mavoko alikuwa ndo mmoja kati ya wasanii wa mwanzoni kabisa kujitoa katika lebo hiyo, kwamba Rich Mavoko yeye alivyojiunga pale Wasafi tuliona peji zake zote ziko vizuri. Kama unakumbuka mpaka kule YouTube page yake ilikuwa iko vizuri active, inakimbiza kwa views na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ukiangalia katika page nyingine kama vile Audiomack, Apple Music, Amazon Prime na page nyingine kibao, Rich Mavoko bwana alikuwa yuko poa. Lakini pia vile vile sasa ukija ukiangalia upande mwingine ni kwamba yeye alivyokuwa anajitoa Rich Mavoko aliwekewa kiwango cha pesa cha kulipa, lakini hakulipa. Hivyo basi YouTube page tukaona kwamba hawezi tena kuitumia ile ambayo ilikuwepo pale alikuwa anaitumia akiwa yuko Wasafi. Hivyo basi Rich Mavoko ikabidi afunguliwe YouTube page nyingine, akajiita Billionaire Kid, na ndio hiyo anaitumia mpaka hii leo. Lakini ukiachana hilo sasa ni kwamba kwa upande wa HARMONIZE yeye pia alitajiwa kiasi cha pesa cha kulipa ili aweze kupewa hivyo vitu vyake, na of course HARMONIZE aligharamia takriban pesa za Kitanzania milioni 600, na mwisho wa siku bwana akapewa haki ya kumiliki peji zake zote za mitandao kama vile YouTube na nyingine kibao za Audiomack na nyingine nyingi. Kwa hiyo ndo hivyo, hicho ndo kitu ambacho kimetokea Mwisho wa siku bwana ni kwamba of course HARMONIZE sasa ameendelea na maisha yake baada ya kulipa, lakini sasa kwa upande wa RAYVANNY inasemekana kwamba amepokonywa kila kitu. Kwa mmoja kati ya mujibu wa watu hapa waliokuja kucomment wamesema hivyo kwamba RAYVANNY bwana amepokonywa pale kila kitu, kwa sababu kuna tetesi za kwamba RAYVANNY anajitoa, na MWIJAKU inaonekana kwamba analifahamu hilo, lakini amelizungumzia kwa mafumbo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo imezua taharuki na watu wamekuwa wakijiuliza sana kwamba MWIJAKU anazungumzia nini, maana ameonekana akimpa pole RAYVANNY kwa vitu ambavyo vimemkuta. So watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Ngoja niendelee hapa kukusomea maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuja kuzungumza kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano huyu hapa anaitwa I'm Judy official underscore amesema kwamba kiukweli sijibu bila mwanasheria wangu. Yeye ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Mariamu 255 amesema kwamba kama ni kweli namuonea huruma jamani. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Ino Vocasting amesema kwamba bwana ni vigumu sana kuwa na kampuni yako inayofanya kazi sawa na za kule ulipoajiriwa na ukadumu kwenye hiyo ajira, kwa kuwa kwa ustaarabu inatakiwa wewe mwenyewe uache ajira. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli, huyu hapa anaitwa Roto Willy amesema kwamba kiukweli hadi nimeumia. Ameandika hivyo kwamba kitu ambacho kimemtokea RAYVANNY yeye mpaka kimemuumiza. Lakini pia vile vile bwana, kuna watu pia wamekuja tena, comment ni nyingi of course, kila mtu amekuja na speculation zake. Kwa mfano kuna mtu ambaye amesema kwamba bwana du walimuona konde mbaya kimemkuta kitu na yeye. Huyu hapa anaitwa Kitty Happy ameandika hivyo. Aneti sana amesema kwamba bwana wewe ndio tunakutegemea utuambie. Mima QTTZ amesema bwana da, yani yaliyomkuta ni makubwa sana. Siwezi kuamini. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anasema bwana zama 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 baba zama ulete mambo. Kuna mtu ambaye anaitwa Asha 7520 amesema kwamba kiukweli ujumbe unatuangusha. Kuna mtu mwingine hapa anasema, huyu hapa anaitwa Julieti Vemba anasema kwamba bwana tunakusubiria mtuletee hizo habari kiurefu zaidi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli mzame machimbo mje na hizo habari tuzifahamu nini kimemkuta RAYVANNY. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Umwami Kazi Zero amesema kwamba kiukweli mnaweza yashadadia, kumbe ni kampango kakufanya jambo liingie jipya, na hiyo ndio kiki ya jambo jipya lenyewe. Bwana, kuna watu wengine wanadai kwamba hayo yote au hizi drama zote tunazoziona kuhusiana na RAYVANNY na management label yake ya Wasafi, zote hizi zinawezekana kwamba zikawa ni plan kwa ajili ya kufanya jambo lao jipya. So ili wafanye hilo swala wanataka publicity, na publicity ndio hiyo ya kupitia issue hiyo ambayo hizo drama ambazo zinaendelea kati ya RAYVANNY na record label yake. So kila mtu kiukweli hapa amekuja kuweka maoni yake, lakini yote hayo yametokana na MWIJAKU kuonekana kama vile anampa pole RAYVANNY kwa yaliyomkuta ambayo bado hayajawekwa wazi. Lakini ikumbukwe tu kwamba RAYVANNY bwana, kuna tetesi zilikuwa zinasambaa huko mitandaoni kwamba ana mpango wa kujitoa pale WCB. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo, unahisi nini hasa kimemkuta RAYVANNY? Ni kweli amepokonywa kila kitu au vipi? Maana tunafahamu kwamba RAYVANNY akiwa katika lebo ile ya WCB amekuwa na vitu kadhaa. Kwa mfano ana mgahawa, ana record label yake ya NLM Next Level Music, na pia vile vile ana page za social streaming platforms ambazo zinafanya vizuri. So kama anajitoa, je, amenyang'anywa hivyo vitu au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.